Hello, wakati huu ningependa kuzungumza na wewe ambaye unatamani kujifunza Kiingereza kila siku, lakini kila ukitafuta muda wa kujifunza haupati, na kila ukiangalia namna yoyote ambayo unaweza kupata muda wa kujifunza, unaona kama hakuna. Na ningependa tutafakari mambo kadhaa ambayo yatakusaidia kujua kama kweli hauna muda au muda unao lakini haujui, lakini pia kujua kwamba unaweza kupata vipi muda ambao unaweza kuutumia kujifunza. Kitu cha kwanza ni kuangalia kwamba je, wewe unahitaji muda kiasi gani wa kujifunza kila siku? Je, unahitaji dakika 10, unahitaji dakika 15, unahitaji dakika 5, unahitaji nusu saa, unahitaji saa nzima, unahitaji masaa mawili na kadhalika. Kwa hiyo kama kwa mfano unahitaji dakika 10, je, ni kweli kwamba katika siku nzima hauwezi kupata dakika 10 za kujifunza? Hata kama hauwezi kuzipata kwa pamoja, hauwezi kupata dakika 5 asubuhi au mchana na dakika nyingine 5 usiku? Na je, kama unahitaji nusu saa ya kujifunza, hauwezi kupata dakika 10 10 mara 3 katika siku? Hauwezi kupata dakika 5 5 mara 6 katika siku ili ukamilishe hiyo nusu saa unayohitaji kutumia kujifunza Kiingereza kila siku? Sababu swala la msingi ni kujifunza kila siku, haijalishi unatumia muda kiasi gani, kwa sababu mtu ambaye anapiga hatua moja moja, haijalishi anaenda kwa mwendo wa taratibu kiasi gani, ni tofauti na mtu ambaye hapigi hatua yoyote, anasubiri tu kwamba mwisho wa siku labda atapiga hatua nyingi kwa wakati mmoja. Na jambo la msingi la kutafakari ni kwamba ni mambo mangapi ambayo kila siku unayafanya ambayo ikitokea ukaacha kuyafanya maisha yako hayataathirika kwa namna yoyote. Ni mambo mangapi ambayo unajishughulisha nayo kila siku lakini hayakuhusu, hayana uhusiano na wewe wa moja kwa moja. Ni habari ngapi ambazo unazifuatilia kila siku lakini ambazo ukiacha kuzifuatilia hautaathirika kwa namna yoyote. Kwa jambo la kwanza ni kutafakari, kama hauna muda kabisa, ni vitu vingapi ambavyo unavifanya ambavyo havihitaji muda wako kwa kiasi kile ambacho unavipa muda, na ni mambo mangapi ambayo kimsingi unaweza ukapunguza kuyafanya na ukapata hizo dakika unazohitaji kutumia ili kujifunza. Yumkini labda una shughuli ambazo zimekubana asubuhi mpaka usiku, na unasema labda mimi ninapoanza kazi zangu siwezi kupata muda wote wa kupumzika katikati ili nijifunze. Lakini unaweza ukaangalia katika muda wako unaotumia kulala, hauwezi kupunguza dakika 5 za kujifunza? Hauwezi kupunguza dakika 10 za kujifunza? Je, muda wako unaotumia kuoga hauwezi kupunguza dakika 5 za kujifunza? Muda wako unaotumia kula hauwezi kupunguza dakika 5 za kujifunza? Muda wako unaotumia labda kutafakari na kuwaza mambo tofauti tofauti, je, katika huo muda hauwezi kupunguza dakika 5 au 10 za kujifunza kila siku? Kwa hiyo utakapotazama mambo tofauti tofauti ambayo unayafanya, ambayo katika hayo unaweza kupunguza dakika kadhaa za kujifunza, utagundua kwamba si kwamba hauna muda kabisa kujifunza kila siku, ila ni kukosa ule umakini wa matumizi ya muda, kwamba kuna muda mwingi ambao unapita tu ukiwa haufanyi kitu chochote, ambao muda huo ungeweza kuwekeza katika kujifunza Kiingereza. Lakini pia jambo lingine la msingi linapokuja katika masuala ya matumizi ya muda ni kwamba huwa haiwezekani kabisa kukosa muda wa kufanya kitu chako cha msingi ambacho unatakiwa kufanya katika maisha. Mfano, jiulize, je, imewahi kutokea hata kama unabanwa na kazi nyingi sana kila siku, hauna muda wowote, labda wakati mwingine mtu anasema sina hata muda wa kupumzika. Je, imewahi kutokea kwamba ukakuta una shughuli nyingi ambazo zinakubana kiasi cha kushindwa kulala kwa siku 3 mfululizo? Umewahi kupata shughuli ambazo zinakubana kiasi cha kushindwa kula kwa siku 3, 4, 5 mfululizo? Umewahi kukosa muda wa kwenda kutibiwa pale unapokuwa unaumwa huko hoi? Je, umewahi kukosa muda wa kufanya usafi wa mwili wako, pengine kuoga labda kwa mwezi, kwa miezi kadhaa mfululizo au kwa siku kadhaa mfululizo? Kama utagundua kwamba haya mambo ambayo nimeyataja karibu yote yumkini haujawahi kuyakosea muda wa kuyafanya pale unapotakiwa kuyafanya, na mengine ukiyafanya kila siku na mengine ukifanya zaidi ya mara moja kwa siku, utagundua kwamba vitu vyako vyote vya msingi ambavyo ni muhimu sana kwako, muda wa kuvifanya lazima upatikane. Haijalishi ratiba ya siku, haijalishi chochote, lazima utapata muda wa kuvifanya. Kwa hiyo kitu unachotakiwa sasa kutafakari na kujiuliza ni kwamba je, miongoni mwa vitu muhimu kwako katika ratiba ya kila siku Kiingereza kiko nafasi ya ngapi? Kujifunza Kiingereza iko nafasi ya ngapi? Utagundua kwamba haukosi muda kwa sababu muda haupo, ila haupati muda kwa sababu umuhimu wa kujifunza Kiingereza hauko miongoni mwa vitu vyako muhimu sana vya kufanya kila siku. Kwa hiyo hapa hauwezi kulalamikia tena swala la kukosa muda, utalalamikia swala la umuhimu wa kujifunza Kiingereza. Ila utakapoona kwamba kuna vitu kadhaa ambavyo sio muhimu kuvifanya kwa ule muda unaovifanya, kwa mfano kama kuna kitu ambacho labda sio muhimu kukifanya kwa saa nzima, upunguze hapo dakika 10 ujifunze Kiingereza. Au kuna kitu ambacho si muhimu kukifanya kwa nusu saa, upunguze hapo dakika 5 au 10 za kujifunza Kiingereza, basi utapata muda wa kujifunza Kiingereza. Ila ukiona kwamba kuna vitu ambavyo bado ni muhimu sana kwako kuliko kujifunza Kiingereza, basi changamoto yako si kukosa muda. Changamoto yako ni Kiingereza bado hakijawa muhimu sana miongoni mwa vitu muhimu sana katika maisha yako, miongoni mwa vitu muhimu sana katika ratiba yako ya kila siku. Kwa hiyo usilalamikie muda. Kiingereza kitakapokuwa muhimu kwako kuliko baadhi ya vitu, muda wa kujifunza utaupata.